Ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utakufa Kifo Changu, iliyoandikwa na mtunzi Jafari Mpole. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya sita hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX App simulizi hii imefika mwisho kabisa, kuanzia sehemu ya kwanza ipo mpaka sehemu ya mwisho, sehemu ya 10. Kwa hivyo cha kufanya wewe ni kupakua application hiyo ya SMX app, ama la, kama unayo basi enjoy mwendelezo wa simulizi hii huko kwenye application hiyo. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya 5 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa hotelini. Sasa mara baada ya Christina kumfikisha mamake na Eric pale hotelini, akawa sasa amemwambia kila kitu kuhusiana na babake Mr. Damiani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 6. Maneno hayo yalimfanya binti huyo abaki kimya tu na kukosa kabisa la kusema. Na kwamba sana binti yangu, usije kufanya jambo tofauti likakuweka kwenye matatizo. Na muda huu baba yako atafikiria tofauti kabisa. Ni kaniacha mimi na wewe ukarudi nyumbani kwenu. Nashukuru sana kwa wema wako mpaka kuweza kunifikisha hapa nikiwa salama. Alizungumza vile mama huyo, na huku alikuwa anamtazama tu Christina ambaye huyu alikuwa ameshikwa na bumbuaza mara baada ya kuyajua hayo yote kuhusiana na babake Mr. Damiani. Mama Eric alimtikisa mikono binti huyo. Ina maana kwamba babangu ndio alifanya mauaji ya mume wako wewe? Aliuliza vile Christina, na huku alikuwa anamtazama mama yule. Alikuwa haamini kabisa kama kile ambacho alikuwa anaanza kukihisi kutoka awali ni kweli kabisa kwamba kuna uzito. Alikuwa haamini kabisa kama kile ambacho alikuwa ameanza kukihisi kutoka awali kabisa kilikuwa na ukweli kabisa na kilikuwa na uzito wake kama huu. Mama Eric alitikisa kichwa kuonyesha kwamba ndio, kwamba yeye ndio alikuwa ni mhusika. Jibu ambalo likamfanya Christina chozi limdondoke kwa huruma na kwa vile ambavyo alikuwa amepokea jambo hilo. Ina maana kwamba Eric pia alikuwa anafahamu kwamba babangu mimi ndiye aliyefanya mauaji ya baba yake? Aliuliza vile Christina, na huku alikuwa anahitaji kujua zaidi. Hapana mwanangu, sijawahi kabisa kumwambia ukweli huo, japo nilimwambia kuhusu kifo cha baba yake, lakini sijawahi kabisa kumwambia baba yake aliuliwa na mtu gani. Alizungumza vile mama huyo na kumfanya Christina shushe pumzi kidogo. Alinyanyua mikono yake na kuipeleka mashavuni kufuta machozi yake ambayo haya yalikuwa yanatiririka tu muda huo, na huko mama Eric alikuwa anamtazama tu. Alipokamilisha zoezi hilo la kufuta machozi, alitoka pale ambapo alikuwa amekaa Christina na kisha kupiga magoti, na huku alikuwa anamtazama mama huyo. Mama, naomba niamini kwa haya ambayo ninayasema. Ninampenda sana Eric mama, na sijawahi kabisa kujua kama familia hizi mbili zina utofauti mkubwa sana tena wa kumwaga damu kabisa toka miaka mingi iliyopita. Mimi sikuwahi kabisa kujua haya yote mama, na usije kuishi kama niko upande wa babangu. Hapana. Hata sijui Eric atanichukulia vipi endapo akijua ukweli kuhusu aliyesababisha kifo cha babake. Lakini wewe mama ndio unayejua ukweli kabisa kuhusu jambo hili. Nampenda sana Eric. Na hata akiamua kuniacha au kunichukia kwa sababu ya hili, sitorudi nyuma. Nitaendelea kwa upande wako mama. Siku zote nitakuwa upande wenu, na haijalishi kabisa kosa lilianzia wapi, lakini kitendo cha kumwaga damu ya mtu ni dhambi kubwa mno. Haijalishi huyo mtu amekosea kitu gani, lakini kumwaga damu yake ni dhambi kubwa mno. Hata sijawahi kabisa kufikiria kama babangu ndiye. Alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza Christina na kujikuta akiwa anaangua kilio. Mama Eric alimtazama tu binti huyo hata yeye na kujikuta akiwa anakumbwa na kumbukumbu za kifo cha mumewe. Alimshika mkono kumnyanyua Christina pale chini ambapo alikuwa amepiga magoti, akaanza kumfariji mara baada ya kuona kwamba binti huyu alikuwa na mapenzi ya kweli kabisa na kijana wake Eric. Haina haja kabisa kuendelea kulia binti yangu, sawa? Maadamu ni kwamba umeshatambua kosa la baba yako Mr. Damiani na huruka yake, basi unapaswa uwe macho sana na wewe kuhusiana na yeye. Mimi sina shaka kabisa kuhusiana na wewe, na nimeona moyo wako ulivyo tofauti kabisa na ndugu zako wote, na hata baba yako pia uko tofauti naye kabisa. Sina shaka kabisa na wewe mwanangu, na ninaamini kabisa kwamba hata Eric ataelewa kabisa, na hata asipokuelewa mimi ni mama yake, Nitamwelewesha tu na wala usijali kabisa mwanangu. Alizungumza pale mama huyu akiwa anamfariji Christina. Alisogea na kisha walibaki wakiwa wamekumbatiana tu muda ule. Wale vijana sasa waliokuwa wanaofuatilia kina Christina pamoja na mama yake wakarudi kwa bosi wao na kutoa taarifa kwamba walikuwa wamewakosa kina Christina pamoja na mama Eric. Kauli hiyo ilimkera sana Mr. Damian na kutoa bastola bila kukopesha. Aliwalamba bastola za kifuani vijana wale pale pale wakaenda chini na kupoteza maisha. Michael alikodoa macho tu mara baada ya kushuhudia mauaji kama hayo. Aligeuka na kisha kumtazama babake akiwa amebadilika sura kwa hasira za kile ambacho alikuwa ameambiwa. Watu kama hawa wanaua tu, maana wana faida kabisa katika maisha yetu sisi. Yaani unapewa kazi ya hapa hapa. Yaani mara baada ya muda mfupi tu unarudi unasema kwamba umewakosa. Kweli uko serious na kazi wewe? Ujinga kabisa huu. Tunawapatia wapi sasa? Alikasirika sana Mr. Damiani. Michael alibaki tu akiwa na meza mate kwa sababu hakutegemea kabisa kuona hali kama ile. Babake alisogea na kisha kumshika mabegani. Katika ile upasi kabisa kuwa na roho ya huruma mwanangu hata kidogo. Huyu mama nilimuua mume wake. Na mume huyu aliniibia mimi jiwe la dhahabu lina mabilioni ya pesa, kwa hivyo siwezi kabisa kuacha jambo hili lipite tu. Na ukumbuke kwamba wewe ndio mbadala wangu mimi. Wewe ndio mrithi wangu. Hilo jiwe ni pesa zako mwanangu ambazo zinaweza kukubadilisha kabisa maisha yako kwa muda mfupi tu. Toa kabisa huruma ambayo iko katika moyo wako mwanangu, maana huruma yako itakuponza ukose mali yako mwenyewe. Alizungumza pale Mr. Damian akiwa anamjaza ujasiri kijana wake Michael. Maneno yake yalimfumbua macho Michael na kutambua sababu za babake kumfuatilia sana mama yule. Alitikisa kichwa kuonyesha kwamba alikuwa amemuelewa babake na alimwahidi kwamba atakuwa pamoja naye katika kuhakikisha wanapata kile ambacho alikuwa anahitaji. Usiku ule ule pia aliandaa gari Michael na kisha kuiweka miili ya vijana wale waliopigwa risasi, akaenda kuwatupa mbali huko. Upande wa pili sasa, Christina hakuonyesha kabisa dalili zozote za kuondoka pale hotelini. Alikuwa aone kabisa umuhimu wa kuondoka usiku ule na kuamua kulala pamoja na mamake na Eric ili kusudi asubuhi sasa apate kuondoka. Usiku mzima Christina hakuweza kabisa kupata raha ya usingizi. Kila ambapo alikuwa anafikiria babake kwa muonekano wake, alikuwa amemzoea tangu akiwa mtoto mpaka kukua kwake, kuonyesha kwamba ni baba bora kwenye familia yao, na kumbe alikuwa na sura mbili tofauti kabisa. Alifikiria pia jinsi alivyojuana na Eric na kuzama kwenye huba bila kujua familia hizi mbili zilikuwa zimehitilafiana tena miaka mingi iliyopita. Alikumbuka amekuwa akizunguka Arusha pamoja na mpenzi wake Eric. Lengo ni kujua ukweli kuhusu kifo cha babake mzazi, na kumbe mlengo wa tukio hilo aliokuwa anamtafuta alikuwa ni babake mzazi kabisa. Akajikuta akiwa anaangusha machozi tu na kulia taratibu, na huko mama Eric alikuwa anamtazama tu akiwa kitandani wamelala pamoja. Usiku ule ule pia Michael aliporejea mara baada ya miili ile kwenda kuitupa mbali, alikaa akiwa anapanga mambo na babake Mr. Damiani. Ilibidi sasa awatafute wale vijana wa awali ambao hawa waliweza kupata anapoishi mama Eric. Waliwapatia tena kazi usiku ule ule, wakapiga doria kuangalia kama mama huyo yupo kwake ama namna gani. Mr. Damiani alikuwa amechanganyika kweli kweli, kana kwamba furaha yake ya kumpata mama yule ghafla ilikuwa imeshaanza kupotea, na yote ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anataka kumwaminisha binti yake Christina kwamba yeye hana ubaya wowote na familia ile. Mwisho wa siku hata binti yake aliyemwacha msindikize mama Eric naye pia hadi muda huo haonyeshi dalili za kurejea pale nyumbani. Ilimkera sana baba huyo na kujikuta akiwa anajutia kosa ambalo alikuwa amelifanya la kumruhusu mama yule pamoja na binti yake kuondoka. Usiku ule pia Eric yeye ndiyo alikuwa anawasili uwanja wa ndege akitokea Arusha. Alichukua taksi na moja kwa moja ikampeleka kwenye hoteli ile ile ambayo alikuwa amefikia mamake mara baada ya kupewa taarifa hizo. Hata alipofika alienda kuchukua chumba chake tofauti kabisa na kupata kulala. Alimtumia ujumbe mpenzi wake Christina mara baada ya kufika hapo, lakini Christina hakuweza kabisa kujibu kwa wakati, japo ujumbe aliweza kabisa kuona. Alikuwa anajihisi kutetemeka sana Christina mara baada ya kutambua kwamba Eric yumo mle hotelini pia. Ilibidi sasa kijana ampigie mama yake na muda mchache akapokea na kumaliza kwamba yuko pamoja na Christina, ingawa Christina alikuwa amelala muda ule. Kwa Eric alifurahia sana kusikia hivyo, akamwachia mama yake apumzike akiwa anategemea hapo kesho asubuhi wapate kuzungumza vizuri. Alipanda kitandani na kisha kusogeza bega lake na kulitoa lile jiwe la dhahabu. Alibaki akiwa anatabasamu tu akiliangalia. Alikuwa anaamini kabisa kwamba jiwe hilo lilikuwa ni haki ya damu ambayo ilimwagika kwa babake Benson. Akarudisha jiwe hilo na kisha alipata kupumzika zake kutafuta usingizi tu.
Usiku ule ule pia kwa mama Eric walifika vijana kadhaa na kupiga doria ya kuzunguka nyumba ile, na huku alikuwa anamulika tochi madirishani kuona ndani. Lakini nyumba ilikuwa kimya kabisa, hakuna chochote ambacho kilikuwa kimepata kuonekana wala liliza kuwepo mtu ndani. Ilibidi sasa watoke pale na kuelekea kwa Eric ambako alikuwa anaishi, napo alifanya vile, lakini hakukuwa na mafanikio kabisa. Ilibidi sasa warudishe majibu kwa bosi wao aliyezipokea taarifa hizo ambazo ziliwachanganya sana, wasijue kabisa ni wapi sasa wameelekea kama nyumbani kwao hawapo. Hili swala wala lisikupatia shaka kabisa mzee. Wewe nenda kalale tu pumzike, mimi kijana wako kesho nitajua wapi nianzie. Alizungumza vile Michael kwa kujiamini kweli kweli, akiwa anamwambia vile baba yake. Hakuwa na shaka naye kabisa. Alikubali na kuelekea kupumzika, akimwacha Michael pale akiwa anafikiria jinsi ya kulianza swala hilo. Asubuhi kulipokucha sasa, Eric alijiandaa kuelekea chumba ambacho mama yake pamoja na mpenzi wake Christina walikuwemo. Hata alipofika pia pale nje alibisha hodi na muda mfupi mlango alifunguliwa. Alipata kuonana na mama yake. Alikaribishwa na kuingia ndani na huku mlango alikuwa anafungwa. Alipotazama ndani ya kuweza kabisa kumwona Christina. Vipi tena, yuko wapi huyo? Aliuliza vile Eric akiwa anapeleka macho yake kila kona ya chumba kile. Kulipokucha tu aliamua kuondoka, maana jana hakuaga kama anakuja kulala kwangu. Alizungumza vile mama huyo na kumfanya mwanae atafakari kidogo. Hai, vipi sasa huko alikotoka mwanangu? Aliuliza vile mama huyo na huko alikuwa anamtazama tu kijana wake. Nikushukuru tu kwamba nimerudi nikiwa mzima kabisa mama. Japo nimekutana na changamoto nyingi sana huko kusema kweli. Na vipi kuhusu wewe? Aliuliza vile Eric. Ndio kama ulivyosikia mwanangu, alikuja nyumbani usiku kuniteka kundi la vijana na kunileta kule kwa kina Michael. Alikuwa anataka kujua ni wapi ulipo na sikuweza kabisa kumaliza mapema kwamba upo wapi muda ule. Lakini nikaamua kunibana. Nikaamua kusema tu ukweli kuepusha maumivu. Ndio siku ile sasa asubuhi ukapigiwa simu mpaka Christina akaamua kuja kwa ajili ya kunitoa. Lakini cha ajabu ni kwamba tulipotaka kutoka kijana yule alisema kwamba haiwezekani kabisa mpaka baba yake afike ambaye ndio huyu Mr. Damian. Alizungumza vile mama huyo na kufanya mwanae amfikirie Mr. Damian kwa matukio mengi kweli kweli. Ni yeye ndiye ambaye alitoa amri ya mzee yule ambaye alikuwa anazungumza na Eric pamoja na Christina kule mgodini akauawa. Matukio haya yakaanza kumpatia majibu taratibu Eric ambayo haya hakuwa na uhakika nayo hata hivyo. Mama huyu Mr. Damian anatufuatilia kwa sababu tu niko na binti yake ama kuna mambo mengine ambayo siyafahamu mimi? Aliuliza vile Eric na huku alikuwa anamtazama tu mamake. Kauli hiyo ilimshtua kidogo mama, akakosa kabisa hata la kumjibu mtoto wake. Ikabidi ageuze mada pale pale. Vipi lakini lile jiwe alifanikiwa kulipata? Aliuliza vile mama huyo na huku alikuwa anatazama tu na mwanae ambaye huyo alikuwa amemkazia macho. Ndio mama, nimefanikiwa kulipata. Vizuri sana mwanangu. Haya basi mama, naomba nijibu swali langu nilokuuliza awali. Alizungumza vile Eric akiwa anamtazama tu mama yake ambaye huyo alibaki tu akiwa anamtazama mwanae. Taratibu alishuhudia akiwa anashikwa mashavu yake na mama yake. Ni kweli kabisa mwanangu anampenda kwa dhati yule binti? Aliuliza vile mama huyo na kumfanya mwanae amkumbuke mpenzi wake Christina. Tunapendana sana mama wote. Na mimi nampenda sana ndio. Alizungumza vile Eric kwa kujiamini kweli kweli. Basi kama kweli unampenda naomba basi unihakikishie kwamba hutaachana naye hata siku moja. Alizungumza vile mama huyo akiwa anazidi kumweka njia panda mwanae kwa kauli ambazo alikuwa anazungumza. Ndio, ni kweli kabisa nampenda sana mama. Ni jibu ambalo alikuwa ameletoa kijana Eric na kutulia tu akiwa anamtazama mama yake. Mwanangu, hii familia ya Mr. Damian na maadui zetu wa muda mrefu sana. Na mtu ambaye ndiye adui wetu ni huyu Mr. Damian. Na ndio maana hata huko ulipokwenda nilikuwa nakukataza kabisa usiende. Nilikuwa najua kabisa kwamba huko unaweza kukumbana naye akakufahamu ikawa ni hatari kwa upande wako wewe. Aliyezungumza vile hayo mama huyu na kumweka mwana nje panda kabisa. Alibaki tu akiwa amenyamaza kimya kumsikiliza tu mama yake. Eric mwanangu, baba yako Benson aliuliwa na huyo huyo Mr. Damian ambaye ndio alikuwa ni bosi wake katika mgodi ambao alikuwa anafanyia kazi huko Arusha. Na ninadhani mara baada ya kuona ulipokwenda Arusha na mwenzako kutafuta ukweli, mlipata mitihani kadhaa. Huenda alikuwa ameshakujua mapema kabisa, na ndio maana akawa anakufanyia hivyo tu. Na siku nilipokamatwa mimi na kijana wake aliamuru nisiachiwe ili apate kuniona.
Na nadhani mara baada ya kuniona sasa akajua ameshapata kile kitu alichokipoteza kwa miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo kuanzia sasa mwanangu, kuanzia sasa atakuwa na shauku ya kujua ni wapi nilipo na sababu za kutufuatilia kiasi hiki ni kuhusu lile jiwe mwanangu. Alizungumza vile mama huyu akiwa anamueleza yote mwanae. Eric aliposikia maneno hayo alishtuka kweli kweli mara baada ya kujua ukweli kwamba Mr. Damian ndiye mhusika wa mauaji ya baba yake Mr. Benson. Akajikuta akiwa anakumbuka kipindi wanafanya kazi na mwenzake Juma kwenye nyumba ya bosi huyo, hadi wanaomba kazi ya mgodini na mwenzake anaamua kwenda, na huku yeye akimsikiliza mamake kwamba siende. Eti leo ndio anajua sababu za mamake kukataa kwenda kwenye kazi za mgodini. Kwa hivyo mama, ina maana kabisa kwamba babangu mimi aliuliwa na Mr. Damian, si ndio? Aliuliza vile Eric, na huko moyo wake alikuwa anakwenda mbio kweli kweli, asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa. Huo ndio kweli wenyewe mwanangu. Hata leo sikuweza kabisa kumficha hata binti yake. Nimemwambia ukweli kabisa Christina, ambaye naye pia aliuliza swali kama lako hilo hilo, na hata alipojua ukweli wote hakuonyesha kuwa na furaha hata kidogo. Muda wote alikuwa analia tu. Usiku mzima alikuwa analia. Alikuwa ananiomba nikwambie kwamba yeye bado anakupenda sana, na wala usijaribu kumchukia kwa kosa la mzazi wake. Yeye bado yuko upande wetu sisi. Alizungumza vile mama huyo, na kwa alikuwa anashuhudia kijana wake alikuwa anafumba macho yake na kushusha pumzi, maana kwa taarifa zile zilikuwa ni nzito kweli kweli kwake. Eric aliamua sasa kunyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa na kumwaga mama yake kwamba anarudi kupumzika kwanza. Alienda chumbani kwake akajifungia na kuanza kumfikiria Mr. Damian tu. Alikuwa anajaribu kujitwika mzigo wa huruma, lakini nafsi yake iligoma kabisa na kukubaliana na maamuzi ambayo alikuwa anataka kuyafanya. Hapana, kwa kweli nasema kwamba siwezi kuendelea kukaa kimya kwa mtu ambaye hana huruma kabisa na mimi hata kidogo, alizungumza vile Eric katika moyo wake na kuamua kufanya jambo. Upande wa Christina sasa, alipofika nyumbani kwao asubuhi ile, alikumbana na kakake Michael ambaye alikuwa anajiandaa kutoka muda ule. Walibaki tu wanatazamana kwa sekunde kadhaa kabla Michael hajaanza kuuliza. Naona sasa umeamua kumuonyesha baba kwamba wewe ni jeuri, ukaamua ukalale huko huko, si ndio? Ukatufanya tuwe na wasiwasi juu yako usiku mzima. Haya, wapi ulikotoka sasa? Aliuliza pale Michael akiwa ameshika tu funguo ya gari yake alipokuwa anajiandaa kuondoka. Nimelala na mama Eric mara baada ya kuniomba niwe naye akihofia usalama wake, alizungumza pale Christina kwa kujiamini kweli kweli. Wewe toka lini umekuwa ni mlinzi wake mpaka ukutake mlale wote na umlinde? Haijalishi kwamba mimi ni mlinzi wake ama la, lakini nimekujibu kutokana na swali ambalo umeniuliza kwamba ni wapi nimetoka, alizungumza pale Christina akiwa anaonyesha kutokuwa na hofu yoyote ule. Alipiga hatua na kisha kumpita kakake akiwa anaonyesha kutohitaji tena kuhojiwa. Michael alimtazama mdogo wake huyo mpaka alipoingia chumbani mwake. Akarudi na kisha kwenda kwa babake kumjulisha kwamba binti yake ndio alikuwa amefika muda ule. Kule kwa Eric sasa, mara baada ya kutafakari kwa kina, akarejea tena chumbani kwa mamake akiwa na begi lake. Akalitoa chini na kisha kutoa lile jiwe la dhahabu akamkabidhi mamake. Inatupasa kutafuta nyumba ya kuishi mama haraka sana, nje kabisa ya mji huu. Maana kama tukiendelea kuwa hapa kwa siku zaidi huenda tukajulikana wapi tulipo, na ikawa ni tatizo kubwa sana kwetu, alizungumza vile Eric akiwa anamueleza hivyo mamake. Sawa, ni wazo zuri kabisa mwanangu. Na vipi kuhusu Christina sasa umewasiliana naye? Aliuliza vile mama huyo akimfanya mwanaye asite kutoa jibu kwa wakati. Mwanangu, nakuuliza kwamba Christina umewasiliana naye ama naye pia umeamua kumchukia? Aliuliza vile tena mama huyo. Nitazungumza naye baadaye mama, nikitulia. Lakini kwa sasa tujiandae kwanza sisi juu ya hili tatizo ambalo liko mbele yetu. Utakaa hapa kwa muda tu leo, acha nikatafuta nyumba ya kuishi penye usalama zaidi, alizungumza vile Eric, na alikuwa anageuka na kutaka kuondoka, lakini akazuiwa na mama yake, na mama huyo akampatia lile jiwe. Nenda kaliuze hili. Nadhani ni pesa nyingi sana zitapatikana, na tukiwa na pesa ndio tunaweza kufanya jambo lolote ambalo sisi tuko tunahitaji kufanya. Pesa ndio kila kitu mwanangu. Hatutaweza kabisa kumshinda mwenye pesa kama sisi hatuna pesa, alizungumza vile mama huyo, na maneno hayo yalimuingia kweli kweli Eric. Alikubaliana na mama yake kuhusu jambo hilo. Alipokea jiwe hilo na kisha kurudi zake chumbani.
Huku kwa Christina sasa muda wote alikuwa kitandani amekaa tu na huku alikuwa ameshikilia simu yake. Alitafuta jina la Eric na kisha kubaki kulitazama tu. Alikuwa anatamani sana kumpigia, lakini mara kadhaa moyo wake ulikuwa na sita kweli kweli. Kwa Eric naye pia maneno ya mama yake yalimwingia kweli kweli kuhusiana na Christina. Hakuna haja kabisa ya kumnyamazia msichana huyu kwa kosa la baba yake. Na alijua kabisa kwamba mwenye makosa sio yeye. Na uzuri ni kwamba hata mara baada ya kugundua hayo yote, yeye alikuwa amebaki kwa upande wake mwenyewe na sio upande wa baba yake. Alinyanyua simu yake na kisha kuamua kumpigia msichana huyo. Christina kule alipo sasa, alivyoona mtu ambaye alikuwa anatafakari kumpigia ndio amepiga, alishtuka kweli kweli. Haraka alijiweka sawa kwa ajili ya kupokea simu hiyo. Na vipi, uko mzima? Aliuliza vile Eric. Mimi niko mzima tu kabisa, vipi ulivyoamka? Aliuliza vile Christina pia. Mimi niko salama kabisa, nilitegemea kukuona asubuhi hii ukiwa na mama, lakini haikuwa hivyo. Vipi tena? Naomba nisamehe sana Eric. Nilikuwa na wahi huko nyumbani, maana sikuondoka kwa kuaga kama nitalala. Ulipofika ikawaje sasa? Nilipofika kuna chochote ambacho kimetokea. Nipo tu hapa ndani nimepumzika tu. Nataka tuonane muda huu sehemu, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Alizungumza vile Eric na kumfanya Christina moyo mwende mbio ghafla. Alijua tayari Eric ameshatambua kila kitu kuhusiana na ukweli aliyokuwa anautafuta kwa muda mrefu. Sawa, lakini tutakutana wapi? Ingependeza kama tukikutana kwa siku ile ile, alizungumza vile Eric akiwa anamjuliza mpenzi wake mahali pa kukutana. Mara baada ya maongezi hayo, kila mmoja sasa alijiandaa kuweza kuondoka. Eric alichukua kibegi kidogo na kisha kuliweka lile jiwe la dhahabu na kisha karudi kwa mamake kumuaga, akapata kuondoka zake. Kwa Christina sasa, mara baada ya kujiandaa, alifungua mlango kusudi aweze kuondoka zake, lakini alipofika sebuleni alimkuta babake akiwa amesimama, watu wanamtazama. Sura yake haikuwa yenye furaha hata kidogo. Hali ile ilimshtua sana Christina ambaye huyo alikuwa hajawahi kabisa kumwona babake akiwa kwenye hali kama ile. Alimpatia heshima yake kama mzazi, lakini salamu hiyo haikuweza kabisa kuitikiwa kwa wakati. Na mwisho likamjia swali, tulikubaliana nini jana mimi na wewe Christina? Unataka kusema kwamba umevunja ahadi yetu? Aliuliza vile Mr. Damian akiwa anamtazama tu binti yake. Hapana, sijavunja ahadi yetu baba, lakini nilikuwa nahitaji afike kwake apumzike ndipo na mimi nirudi. Lakini njiani sasa kukatokea watu, na ni wale walinzi ambao walikuwa humo ndani, walikuwa wakitufuatilia kwa pikipiki. Sasa kati ya mimi na wewe baba, ni nani aliyevunja ahadi? Alizungumza vile Christina kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama tu babake. Unadhani mimi ni mpumbavu kuwatuma vijana wale wafuatilie? Nilikuwa sina imani kabisa na wewe, maana ulifanya kusudi kabisa ukaenda kinyume. Sasa kukufanyia ukarimu kama mzazi umeona huwezi, si ndio? Nafanya kile ambacho mimi naona kinafaa, maana ni wazi kabisa kwamba bado naendelea na yule kijana kwenye mahusiano. Uendelea tu na ujinga wako. Nimeshakukanya mara nyingi lakini husikii. Endelea. Alizungumza vile baba huyu akiwa anaonyesha kufura kwa hasira kweli kweli. Christina alimtazama tu babake jinsi alivyo na kupata picha ndivyo ambavyo ilivyokuwa hata roho yake vile vile. Aliyakumbuka yale ambayo alikuwa ameambiwa na mama Eric kuhusiana na baba huyo Mr. Damiani, yakamfanya mtazame babake kwa tofauti kabisa. Alimuona alikuwa na mtu katili mwenye roho mbaya sana. Hakujali kabisa maneno ambayo aliambiwa muda ule. Aliamua kuongoza njia, akafungua mlango kuondoka zake. Hakutaka kabisa kuendelea kusikiliza maneno ya baba yake. Mr. Damiani yeye alibaki tu akiwa anashangaa kumwona binti yake huyo akiwa anaondoka na kuacha peke yake pale pale sebuleni. Akarudi kwenye kochi na kisha kukaa tu. Christina alichukua usafiri wa bajaji akaanza safari ya kuelekea kwa Eric kama ambavyo alikuwa ameahidia na wakutane. Na muda ule ule pia Michael alikuwa zake ndani ya gari yake pembeni akiwa anatazama ile bajaji ikipita. Alipiga simu kwa vijana wake ambao walikuwa wamewaandaa siku hiyo, wakaanza kumfuatilia dada yake kujua ni wapi ambako alikuwa anakwenda, na yeye hakutaka kabisa kupoteza muda. Aliwasha gari yake na kuanza kufuatilia bajaji ile vile vile. Eric alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika sehemu ambayo alikuwa amekubaliana kukutana na Christina. Alikaa pale kwa muda na kisha kukumbuka siku ya kwanza kabisa kukutana na Christina kulitokea purukushani baina yake na vijana ambao hawa walikuwa wanaonekana kumfuatilia Christina. Alianza kuhofia kwamba huenda itatokea tena na leo kama ambavyo ilikuwa awali. Alitazama eneo hilo na kuona baadhi ya watu wakiendelea tu kupata vinywaji pamoja na wenzao. Hakutaka kabisa kupoteza muda. Alinyanyuka na kisha kuelekea kwa mhudumu akampatia maagizo na kisha aliondoka zake. Mara baada ya muda sasa, Christina Aliweza kufika katika eneo hilo, alimpatia yule mwenye bajaji na kisha akapiga hatua kuelekea sehemu ambapo alikuwa amekutana siku ile na Eric. Muda ule ule pia uliingia ujumbe kwenye simu yake akiwa anatembea. Alitazama simu yake na kufungua ule ujumbe na kusoma mara baada ya kujua kwamba ni ujumbe kutoka kwa Eric. Mara baada ya kusoma sasa akarudisha simu yake mfukoni. Aliendelea tu na safari yake. Alifika sehemu hiyo na kisha akasogeza kiti na kukaa. Muda ule Michael alikuwa ameshafika naye pia sehemu kama ile kushuhudia kundi la vijana ambao hawa alikuwa amewapatia kazi wakiingia sehemu hiyo kwa kutawanyika. Christina pale alipo alipata kushuhudia vijana kadhaa wakiingia pale. Moyo wake ulipata kuhisi huenda wakawa sio watu wazuri kabisa. Alishuhudia wakikaa kwenye viti viwili viwili na kuanza kuagiza vinywaji kusudi wasijulikane kilichokuwa kimewaleta. Lakini kwa Christina jambo hilo lilikuwa ni tofauti kabisa, maana alikuwa ameshaanza kuatilia mashaka vijana hao. Muda mfupi sasa alifika msichana mmoja pale ambapo alikuwa Christina na kuvuta kiti na kukaa. Habari? Bila shaka wewe ni Christina, alizungumza vile msichana huyu akiwa mwenye tabasamu hivi. Salama tu, ndio mimi Christina, alijibu vile Christina. Sawa, bila shaka kuna mtu ulikuwa unataka kukutana naye anaitwa Eric. Ameniagiza nije hapa tukae wote kwa muda kadhaa na kisha tukizungumza, baadaye kila mtu ataondoka zake. Alizungumza vile msichana huyo na kumfanya Christina amwelewe, na stori za hapa na pale zikaendelea tu. Alikumbuka ujumbe ule wa Eric ulipokuwa umeingia na kujua kwamba huenda ni mpango wake mara baada ya kuhisi kwamba kuna watu watakuwa wanawafuata pindi watakapowaona, na ndicho ambacho kilichotokea, kwa sababu muda ule pia Michael alikuwa upande wa pili amekaa akiwa anamtazama tu dada yake Christina pale ambapo alikuwa amekaa na yule msichana. Alikuwa anategemea kwamba huenda alikuwa anakutana na Eric, na ndicho ambacho kilikuwa akilini mwake. Hadi sasa aliamua kuandaa vijana ili wamdhibiti Eric. Na sasa Michael ndiye alikuwa na moyo wa chuki zaidi kwa Eric mara baada ya kutambua kwamba huenda akawa anajua ukweli kuhusu ile mali ya baba yake ambayo ilikuwa imepotea. Walikaa kwa muda mrefu sana pale bila kuona kilichokuwa kinaendelea, na kwa stori za wasichana wale wawili zilikuwa zinaendelea tu tena wakionyesha kufahamiana vizuri. Hali ile ilimfanya Michael asielewe kabisa kilichokuwa kinaendelea. Hata mara baada ya muda pia alipata kumuona akiwa ananyanyuka pamoja na msichana yule. Waliagana na kila mtu akashika njia zake. Hiyo ilizidi kumchanganya zaidi Michael kuona kile ambacho alikuwa ametegemea hakitokei kabisa. Alishuhudia kumwona dada yake akiwa anasimamisha usafiri na kuondoka zake. Hakukata tamaa kabisa. Aliwasiliana na vijana wake waanze tena safari ya kumfuatilia Christina alipokuwa anakwenda, na huko naye pia alikuwa nyuma nyuma tu akiwafuatilia. Kwa Christina hali ile ilizidi kumchosha kuona kwamba alikuwa anafuatiliwa kila muda. Alinyanyua simu yake na kisha kumpigia kaka yake Michael ambaye huyu alipoona simu yake ilikuwa inaita Michael na kujua kwamba dada yake ndiye alikuwa anapiga. Alishangaa kweli kweli kwa muda na kisha kuamua kupokea. Vipi sister? Alianza kuzungumza vile Michael. Na safi, tunaona leo sasa umeamua kusindikiza kwa msafara wako mpaka nyumbani. Nafurahia sana kakaangu, anasema kwamba asante. Alizungumza vile Christina akiwa anaanza kucheka kwa furaha kweli kweli. Simu ilikatwa kwa hasira kweli kweli na Michael mara baada ya kujua kwamba yule ambaye alikuwa anampeleleza alikuwa ameshatambua kwamba alikuwa anafuatiliwa. Na jambo la kushangaza ni kwamba Christina alikuwa anakata mitaa ya kurejea nyumbani. Hali ile ilimfanya Michael aitupe simu yake pembeni kwa hasira mara baada ya kujua kwamba alikuwa amefeli. Aliwaamuru sasa vijana wake waache kazi hiyo mara baada ya kuona kwamba hakuna chochote ambacho anakwenda kukifanya. Alibaki nyuma tu ya bajaji ile ambayo alikuwa ndugu yake mpaka alipofika na kushuka kwenye usafiri mara baada ya kumlipa dereva yule. Aligeuka nyuma na kisha kuona gari ambalo hili alilokuwemo kaka yake lilikuwa linakuja. Alitabasamu tu Christina na kuingia zake ndani mara baada ya kutambua kwamba hata kaka yake pia naye kumbe alikuwa anafuatilia. Aliingiza gari ndani ya geti na moja kwa moja akaingia ndani na kukutana na babake. Alimpatia ripoti ya kile ambacho kilikuwa kimejiri. Wakawa wanatafakari tu namna gani wanaweza kumpata mama Eric ama kumpata kijana Eric mwenyewe. Lakini mimi baba nilikuwa na wazo kidogo, japo kwa upande mwingine ni ngumu sana kulifanya maana ni zito kidogo. Tunachohitaji kwa sasa ni kumpata yule mama. Nadhani huyu ndio anayejua wapi jiwe lilipo, na mtu ambaye anajua wapi mama huyu alipo ni binti yako mwenyewe. Hakuna namna ni kumtumia Christina kwenye hili, alizungumza vile Michael akiwa anamtazama tu babake usoni. Unamaanisha kitu gani mwanangu kusema kwamba tumtumie Christina katika hili? Aliuliza pale babake Mr. Damian, na alikuwa makini kweli kweli kumsikiliza kijana wake Michael. Kama umesema kwamba jiwe hilo lina gharimu pesa nyingi sana baba, basi natupasa kuwa na moyo mgumu kweli kweli kulifanikisha hilo kwanza. Christina lazima atekwe kwanza.
Nasemaje? Maneno ya Michael yalimchanganya kweli kweli Mr. Damian asielewe kabisa lengo la mwana ile lilikuwa ni kitu gani. Ndio hivyo baba. Ukitaka kumuua nyani basi upaswe kabisa kumwangalia usoni. Najua ni vigumu sana, lakini hiyo ndio njia pekee na haraka kweli kweli kuwajua walipo kwa sasa hivi. Imefika kipindi baba, jinsi ambavyo tunamfuatilia nyuma nyuma anazoea. Na nikejeli kabisa kwamba nimekuwa bodyguard wake. Hiyo baba ni njia rahisi kabisa kwamba Christina atekwe na hata kupigwa apigwe tu kusudi aseme kabisa wapi walipo yule mama pamoja na kijana wake. Na kama ameweza kulala naye mpaka asubuhi jana, inaonyesha kabisa kuna mambo atakuwa naye ameambiwa, na ndio maana amekuwa mjeuri siku hizi baba. Alizungumza vile Michael kwa uhakika akiwa anazidi kukazia mada hiyo kumshawishi babake tu. Mr. Damian alipokumbuka kuhusu mama yule na kujua binti yake alikuwa amelala huko usiku wa jana na hajulikani kabisa walilala wapi, maana vijana waliokuwa wamewatuma walipekua nyumba nzima ya mama yule pamoja na kwa Eric bila mafanikio. Kwa hivyo alijua kabisa kwamba kuna sehemu alikuwa amefikia ambapo Christina alikuwa anapajua. Hiyo ndio njia baba ya kupata kile ambacho tunakihitaji kupata kwa rais. Na sione kama kuna njia nyingine yote ya kufanya zaidi ya hii baba. Alizungumza vile Michael na huku alikuwa na macho makavu kabisa. Alishuhudia kuona baba yake alikuwa na tabasamu na kunyanyuka na kisha akamshika bega kijana wake kumpongeza kwa wazo lake zuri, akiwa na maana kwamba alikuwa amekubaliana kabisa na kile ambacho mwanaye alikuwa amezungumza. Muda ule pia Christina alikuwa zake chumbani tu amejifungia, hakutaka kabisa kusumbuliwa. Alikuwa anawasiliana tu na Eric mara baada ya ahadi yao ya kukutana kukwama. Na ni bora ulilijua hili mapema kabisa, maana ulikuwa umejaa pale, hata Michael naye alikuwepo. Alizungumza vile Christina na huku alikuwa ameshika simu yake. Nilikuwa nimeshapata mashaka mapema na ndio maana nikaamua iwe vile. Sikuwa na sababu yoyote ya kuendelea kuwa pale kabisa. Alisikika vile Eric akiwa anazungumza vile. Kama jambo sio kubwa sana wanaweza hata kuniambia sasa hivi tu, maana kwa sasa sitaweza kabisa kutoka Eric. Alizungumza vile Christina. Sawa, nilikuwa nimekaa na kufikiria sana, nikaona swala hili kila kukicha linazidi kuwa gumu sana. Na siku zote adui hachagui mahala pa kukudhuru, kwa hivyo hata wewe pia huenda ukawa hatarini. Japo nijiamini kabisa kwamba ni miongoni mwa familia na huyo ni babako, kwamba hawezi kukudhuru, lakini huwezi kujua. Natafuta nyumba ya kuishi mamangu aanze maisha mapya kabisa, lakini nahitaji na wewe uwepo katika nyumba hiyo. Nataka ukae na mamangu muwe wawili, utoke kabisa hapa nyumbani kwenu, uachie kabisa uhuru wao, nawe upate kuwa huru mpenzi wangu, sawa sawa. Alizungumza vile kwa makini kweli kweli Eric, na ndio jambo ambalo alikuwa anahitaji wakutane walijadili, lakini mambo yalibadilika kabisa. Eric jamani, ndio hicho ambacho nilikuwa naona ni muhimu sana kwa sasa mpenzi wangu. Kwa kuwa nyie watu wawili ndio watu muhimu sana katika maisha yangu kwa sasa hivi. Tafadhali sana naomba usikatae Christina. Nakupatia muda ufikirie hilo, jioni nitakupigia nikusikilize unasemaje. Alizungumza vile Eric na kumwaga mpenzi wake akakata simu ile. Christina alibaki tu kwenye wimbi la kulitafakari wazo hilo, na kwa asilimia kubwa alikuwa tayari kuondoka kwao, maana alikuwa haoni mtu yoyote aliyekuwa mwema kwake pale nyumbani. Sasa kama alikuwa amegundua kwamba babake alikuwa ni zaidi ya gaidi, na huku kaka akiwa pekee kabisa Michael alikuwa anafuata kile ambacho babake alikuwa anazungumza, sasa yeye atakuwa ni mgeni wa nani? Hakutaka hata kusubiria jioni ifike. Muda ule ule akamtumia ujumbe Eric kwamba yuko tayari kabisa na kwa sasa alikuwa anamsikiliza yeye tu. Lilikuwa ni jibu ambalo lilimpatia nguvu sana kijana huyo. Siku ile ile akatafuta sonara kubwa apate kuuza lile jiwe. Alimpata mtu mmoja ambaye huyo alikuwa ni mtaalamu wa mambo hayo, akamuunganisha na tajiri wa mgodi, wakapata kukutana wafanya biashara. Waliingia kwa tajiri huyo na kisha kuita watu wake wa kukagua mzigo huo na ukapimwa. Jibu lililotoka mara baada ya kupimwa likamfanya tajiri huyo ashangae kweli kweli na kumuuliza mara mbili mbili Eric kama jiwe hilo lilikuwa ni mali yake kweli. Hakuwa na wasiwasi kabisa juu ya hilo. Aliwathibitisha hilo, na kwa kuwa jiwe hilo lilikuwa na thamani kubwa sana, ilibidi sasa likatwe nusu kwa mashine maalum ili kumlipa pesa ambayo tajiri aliona kwamba alikuwa na uwezo wa kumlipa Eric. Alipewa cheki ya shilingi bilioni 1.5 na tajiri huyu alichukua nusu ya jiwe hilo na wakaagana na Eric. Aliondoka zake pale na kipande cha jiwe ambacho kilikuwa kimebaki sambamba na mwenyeji wake aliyekuwa amempeleka pale. Moja kwa moja sasa alielekea benki na kuweza kuchukua pesa zake zote. Ilibidi aziingize kwenye akaunti yake ya benki kuu na kuchukua milioni 50 na kuziweka kwenye begi. Alimpatia yule jamaa milioni 2 kwa kumsaidia kumfikisha kwa tajiri ule, na pia akaridhika kwa ile pesa ambayo alikuwa amepewa. Waliachana na kila mtu alishika njia zake. Ilibidi sasa Eric atafute nyumba ya kuishi mama yake nzuri.
Na ilimchukua kutwa nzima mpaka kuweza kupata nyumba ambayo alikuwa anahitaji. Ilikuwa ni nyumba mpya kabisa, alipata kuikagua vizuri. Aliporidhika nayo sasa walifanya utaratibu wa hati ya nyumba hiyo na malipo yakafanyika vizuri mara moja. Rasmi sasa nyumba ikawa mali yake Eric. Alielekea zake showroom ya usafiri wa matairi mawili, akanunua pikipiki yake aina ya Boxer kwa ajili ya mizunguko yake ya kila siku. Na alipolikamilisha hilo sasa alianza safari ya kurudi kule hotelini ambako alikuwa amefikia na ndiko ambako alikuwa amemwacha mama yake mzazi. Muda ule pia Christina alikuwa anazungumza tu na mama yake mzazi ambaye huyu alikuwa kule Arusha. Yeye hakuwa anajua lolote ambalo lilikuwa linaendelea kwa siku zote hizo, na hakutaka kabisa kumweleza mama yake jambo lolote lile. Walipojuliana hali waliagana usiku ule. Alitafuta namba ya mama yake na Eric na akaanza kuzungumza naye usiku ule kumjulia hali yake pia. Muda ule Michael alikuwa anapita na kusikia dada yake akiwa anazungumza na simu, na tena mazungumzo ya hali yalikuwa ni ya chini chini kweli kweli. Ikabidi sasa asogee karibu na mlango ili kutega sikio kwa makini kusikiliza kile ambacho dada yake alikuwa anazungumza. Usijali kabisa, nikipata nafasi nitakuja kukuona mamangu. Hapa hapo hotelini nitakuja, usijali kabisa. Naye uwe na usiku mwema, utamsalimia Eric akirejea. Alisikika vile Christina akiwa anaagana na mama huyo mara baada ya kuzungumza naye kwa muda mrefu katika simu yake akiwa mwenye furaha kweli kweli. Alivuta shuka lake na kisha kuanza kutafuta usingizi. Michael pale mlangoni sasa alipata kuyanyaka maneno kadhaa ambayo haya alikuwa amestaajabu sana mara baada ya kutambua kwamba kumbe mama Eric pamoja na mwanae kwa sasa itu alikuwa anaishi hotelini na ndio sababu waliwakosa majumbani kwao siku ile. Alipata kujua kwamba kumbe kesho dada yake pia ataenda hapo hotelini kuonana na huyo mama. Kwa hivyo alikuwa anapaswa siku ya kesho kuwa makini sana na dada yake, amfuatilie sana kusudi ajue hoteli gani walipofikia mama na kijana wake ambao walikuwa wanawatafuta. Michael alielekea zake chumbani kwake na kisha kushika simu yake na kuwatumia ujumbe vijana wawili ili kusudi waongozane naye muda ambao dada yake atakuwa anatoka. Safari hii walikuwa makini kweli kweli kwenye kufuatilia, na walikuwa wamepanga kila mtu apite njia yake na wawe wanawasiliana tu. Usiku ule pia Eric hakutaka tena kumlaza mamake pale hotelini. Alimchukua mamake na kisha kumpakiza kwenye boksa yake ambayo alikuwa amenunua. Safari ya kuelekea kwenye ile nyumba ilianza. Hata alipoweza kufika salama kabisa, Eric aliwasha taa zote. Mama aliingizwa kwenye nyumba ile iliyokuwa imesheheni kila kitu ndani. Alibaki tu akiwa anashangaa mwenyewe na kugeuka kumtazama mwanae. Haya, sasa ndio atakuwa ni makazi yako mapya mama yangu. Umenituma nikauze ile mali. Nimefanikiwa vizuri kuuza nusu na ndio pesa nimenunua usafiri ule ambao nimekuleta hadi hapa. Na pia nimenunua nyumba hii na kuna pesa nyingine nyingi tu ambazo zimebaki benki. Alizungumza vile Eric na kumfanya mama yake ajisikie furaha kweli kweli. Alimsogelea mtoto wake na kisha kumkumbatia kwa furaha aliyokuwa nayo na akajivunia kwamba kweli alikuwa amepata mtoto wa kiume. Aligeuka na kisha kutazama tena mle ndani kulivyokuwa kumependeza. Sasa jumba lote ile mwanangu, nawezaje kukaa peke yangu? Si utafute hata binti wa kunisaidia kazi jamani, alizungumza vile mama huyo. Tayari nimeshamtafuta mama wa kukaa na wewe. Kesho nitamleta, wala usijali kabisa kwa hilo mama, alizungumza vile Eric, na kwa alikuwa anazidi kumfurahisha zaidi mama yake. Siku iliyofuata sasa, Christina mara baada ya kufanya kazi zake za ndani akajiandaa kuweza kutoka kusudi akamtembelea mama Eric kule hotelini. Alikuwa ameshajua kwamba kwa sasa kufuatiliwa kwake ilikuwa ni kawaida kabisa. Kwa vile alikuwa anatafuta namna ya kutoka hadi aweze kufika mahali ambapo alikuwa anahitaji bila mtu yoyote kujua. Kwa Michael yeye sasa naye mara baada ya kumwona dada yake alikuwa anajiandaa, aliwashtua vijana wake wakae njiani mapema kabisa ili waanze kumfuatilia dada yake. Mara baada ya kuwa sawa sasa, Christina alitoka chumbani na kuanza safari. Alipata kumwona kaka yake akiwa sebuleni anatazama TV tu muda ule. Na mimi natoka sasa kaka, vipi leo sipate ulinzi? Aliuliza vile Christina, na alikuwa anamtazama tu kaka yake kwa tabasamu la kinafiki hivi. Michael alimtazama kwa hasira kweli kweli dada yake mara baada ya kujua kwamba ni maneno ya kejeli kwake. Alimwachia sonyo tu na kuendelea kutazama TV. Christina aligeuka na kisha kuondoka zake. Hata alipofika nje pia aliita bajaji iliyomchukua na kumpeleka mahali ambapo alikuwa anahitaji kufika. Michael alikuwa akichungulia tu na kushuhudia dada yake alikuwa anatokomea. Akanyanyua simu na kisha kumpigia mtu, simu ile ilipokelewa. Sasa sikiliza. Mfuatilie ni kila hatua, mjue ni wapi ambapo anaenda. Kuna sehemu ya hoteli ndiko ambapo anaenda naishi hivyo. Kwa hivyo hakikisheni kwamba leo hamfeli kabisa. Na kama mkiona anakwenda tofauti na huko, basi hakikisheni mnamkamata, na mkimkamata mkamficha popote, ikiwezekana mmuadhibu hadi aseme ukweli. Sawa bosi.
Ilisikika sauti ambayo ilikuwa na mtii Michael na kukubali kufanya yale yote ambayo alikuwa ameagiza. Alikata simu na kisha kuiweka pembeni na huku alikuwa anashusha pumzi. Ilikuwa ni mara baada ya kutoa kazi nzito ya kukamatwa kwa ndugu yake ambaye ni dada yake kabisa Christina. Upande wa pili sasa, Mr. Damiani alikuwa anatafakari tu swala hilo kwa muda mrefu, na mwisho wa siku alipata wazo mara baada ya kumkumbuka Juma, yule rafiki wa karibu kabisa na Eric ambaye huyu alimpokea kujiunga kwenye mgodi wake kufanya kazi. Alimpigia simu msaidizi wake na kisha kumtaka ampatie simu Juma azungumze naye. Msaidizi huyo alikata simu na kisha kwenda kumuita kijana huyo. Muda mchache sasa akarudi naye na kumpatia simu azungumze na bosi mkuu. Alimpatia heshima yake na maongezi yakaendelea. Vipi kwa sasa kazi unaonaje bwana Juma? Aliuliza vile bosi huyo. Kazi zinaenda vizuri kabisa, nashukuru Mungu, kidogo napata riziki afadhali bosi. Alisikika vile Juma akiwa anazungumza kwenye simu. Safi sana, napenda sana vijana wanaojituma kama wewe na wenye uchu na maendeleo kama wewe. Sasa kuna kazi nilikuwa nahitaji nikupatie nje ya kazi hiyo ambayo unaifanya, alizungumza vile Mr. Damiani. Hakuna shida kabisa bosi, mimi kama kazi naiweza nitaifanya tu kwa ajili yako, maana umenishika mkono hadi kufika hapa bosi wangu, alizungumza vile Juma akiwa ni mchangamfu kwa bosi wake. Nashukuru sana kusikia hilo kijana wangu. Sasa nakuahidi kwamba ukinifanyia kazi kwa umakini, wewe umaskini wako utakuwa basi, na pesa kama milioni 2 kwa siku kwako itakuwa ni kawaida kabisa yani, alizungumza vile Mr. Damiani. Na kwa kiasi hicho cha pesa alichokuwa amekitaja kwa siku kilimshtua kweli kweli Juma. Ulikuwa ni mshtuko ulioambatana na shauku ya kutaka kujua ilikuwa ni kazi gani ambayo alikuwa anataka kupewa. Sawa sawa, na kusikiliza tu bosi wangu. Nilikuwa nahitaji na kupatia kazi ya kunitafutia Eric popote pale alipo. Nadhani hili kwa upande wako litakuwa ni jambo la haraka kweli kweli, kwa siku kadhaa tu utakuwa umeshampata. Na siku hiyo mkikutana tu niambie nije nimuone mimi mwenyewe. Bado namtafuta na naona ananishangaa kweli kweli kila kukicha. Sasa wewe kazi yako ni kunivutia tu huyo mtu. Nikimpata tu basi jua kwamba pesa yako na kukatia hapo hapo, maisha mengine yaendelee. Najua kazi hiyo unaweza kuifanya kwa ajili yangu na kwa maslahi yako pia, alizungumza vile bosi huyo na kumfanya Juma apatwe na kigugumizi cha kumjibu bosi huyo. Alibaki tu ameshikilia simu tu, na huko pembeni alikuwepo msaidizi wa Mr. Damian akiwa anaandika mambo yake kwenye kompyuta mpakato. Je, ni kitu gani kitaendelea? Juma atakubali kupokea kazi hiyo ya kumsaliti rafiki yake kipenzi Eric ama namna gani? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7. Simulizi yetu inaitwa Utakufa Kifo Changu.